Taarifa iliyopo mpaka hivi sasa mara baada ya Yanga kukabidhiwa hati ya kiwanja ambacho kinatarajiwa kuweza kuingia kwenye mpango kazi na rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi. Mpaka hivi sasa mrejesho na taarifa tuliweza kuipata kutoka kwenye kikosi cha wananchi, lakini pia na uongozi wa klabu ya Yanga kutoka kwa Rais Engineer Hersi ni kwamba tayari kumeanza kupelekwa baadhi ya ramani tofauti tofauti za jinsi na aina ya kiwanja ambacho kinabidi kiweze kujengwa hapo kabisa mjini na kuweza kufanikisha lengo na dhumuni ambalo waliweza kulizungumza katika siku ya wananchi. Mipango, maneno walioyazungumza wananchi wameyasikia, wameyaweka kwenye fikra na wameyarekodi kwenye akili zao, huku wakiwa wanatarajia kwamba mpango kazi wa kiwanja cha kikosi cha wananchi kiweze kuanza kufanyika haraka iwezekanavyo, kwa sababu siku ya Yanga Day walizungumza mengi, waliahidi mengi na kubwa kuliko ilikuwa ni kuhusu swala zima la kiwanja, ambapo tayari shida na changamoto ilionekana kuwa ni hati tu ya kiwanja, lakini mpaka hivi sasa Yanga inajivunia kuweza kuwa na hati ya kiwanja. Sasa ni swala ambalo GSM Ghalib Said Mohamed ambaye yeye aliweza kuonekana kwamba akikingia kifua jambo hilo, huku akiweza kuweka ahadi ya yeye kuonekana kwamba atakuwa mstari wa mbele na yeye ndo atahakikisha kwamba jambo ambalo limezungumzwa siku ya wananchi liweze kufanikiwa. Na mpaka hivi punde taarifa ambayo tumeanza kuipokea ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia na viongozi mbalimbali na wanasoka mbalimbali kwamba Yanga wameshaanza mchakato wa kuhakikisha kabisa kwamba ramani zinaanza kuja na kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza kiwanja chao ambacho kitakuwa ni special na kitakuwa ni home pitch ambao watakuwa wakiweza kujidhatiti kabisa kuweza kufikisha yale malengo ambayo yalikuwa yakizungumzwa miaka na miaka. Mimi sina la ziada, lakini cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni taarifa njema kwenye kikosi cha Yanga.